Leo hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa tumejua tabia halisi ya Diamond Platnumz, na ingekuwa ni ngumu sana kwa sisi kujua bila Zuchu kumwanika Diamond Platnumz kupitia Instagram. Na kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu amemwanika Diamond Platnumz hadharani kabisa bila kujali kuona kwamba Diamond Platnumz atasemaje. Unajua Zuchu sasa hivi pamoja na Diamond Platnumz katika mahusiano yao ni kama hayapo stable, na tumejua hilo kutokana na maneno mbalimbali ambayo tumesikia kutoka kwa familia ya msanii Diamond Platnumz, ni kama hawamtaki kabisa Zuchu. Lakini pia kuna vitu ambavyo Zuchu amevionyesha leo na vimeashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz amemchoka Zuchu. Sasa unajua msanii Diamond Platnumz tushamjua muda mrefu na tumejua orodha yake yote ya wanawake ambao amedate nao. Kuna Hamisa, kuna Tanasha, kuna Zari, bila kumsahau Wema Sepetu. Sasa wanawake wote hao ambao Diamond Platnumz alikuwa anadate nao zamani, Diamond Platnumz alikuwa anajitahidi sana kuwajali, kuwatunza na kuwahudumia vizuri kabisa. Of course tumeona kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa na Zari the Boss Lady, kila mmoja alikuwa anapendelea ile kapu ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, walikuwa wanapendezana sana, na Diamond Platnumz alikuwa anaonyesha upendo mkubwa sana kwa Zari. Kila kukicha anaonyesha kumjali Zari, anaonyesha zawadi mbalimbali ambazo anamnunulia Zari na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo tuliliona sana. Na ukiachana na Zari, ukija kwa Tanasha Donna pia kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz alikuwa tayari kabisa kumfanyia Tanasha Donna. Alimfanyia birthday nzuri, akamnunulia na gari zuri kabisa la milioni 180 na zawadi mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alikuwa anampatia Tanasha Donna kila kukicha. Na hii ikatufanya sisi wa Tanzania tuhisi kwamba pengine Diamond Platnumz hakuna mwanamke ambaye atampenda zaidi ya Tanasha Donna, kwa sababu alikuwa anamjali sana na alionyesha hadharani kabisa kwamba anampenda. Lakini kuna shida imekuja kwa Zuchu. Zuchu na msanii Diamond Platnumz kiukweli kabisa relationship yao imekuwa inasita sana, na kuna vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz amekuwa hajamfanyia Zuchu, na hivyo ni wazi kabisa tunajua kwamba pengine Zuchu hana sehemu nzuri katika moyo wa Diamond Platnumz. Na hilo jambo moja kwa moja leo Zuchu ametuaminisha kwamba Diamond Platnumz hana mapenzi ya kweli kwake. Leo hii kupitia akaunti ya Snapchat ya Zuchu ameposti hii hapa post na ameandika maneno yafuatayo. Amesema mtu yeyote ambaye anatamani kutangaza biashara na mimi, basi naomba aweze kunifuata Instagram au Snapchat na aweze kunielezea namna ambavyo anataka yeye nimtangazie biashara yake. Hivyo Zuchu leo hii yuko tayari kwamba kama una biashara yoyote ya 5,000 ya 6,000 uende moja kwa moja kwa Zuchu na akakutangazia biashara, na uweze ukamlipa Zuchu hata 30,000, 50,000, 100,000, pesa yoyote ambayo unaweza kumlipa Zuchu ili tu aweze kukutangazia biashara yako. Sasa watu wengi wanajiuliza, Zuchu kwa status yake kubwa na usanii wake mkubwa leo hii kweli akapokea matangazo ya 50,000, akapokea matangazo ya 100,000? Jambo hili watu wengi sana wameshangazwa. Unajua ni jambo la kwanza kulifanya kama mpenzi wa Diamond Platnumz. Hatujawahi kumuona hata siku moja Tanasha Donna akitangaza biashara za 50,000 hizi au za 100,000 ili tu aweze kupata hizi pesa za mboga na nini. Tanasha Donna hata siku moja hajawahi kufanya hivyo, lakini pia Zari hajawahi kufanya hivyo. Sasa hii ni picha halisi kabisa kwamba Zuchu anamwanika Diamond Platnumz kwamba hatoi pesa ya matumizi ya kutosha, yani hamuhudumii vya kutosha. Ndio maana Zuchu bado hajaridhika na anahitaji pesa zaidi, ndio maana anapokea matangazo mbalimbali ambayo Zuchu ametangaza kupitia Instagram hapa kwamba kama unahitaji nikutangazia biashara yako basi uweze kunifuata na mimi nitakutangazia biashara yako kwa bei rahisi kabisa. Sasa Zuchu kuhitaji hizi 50,000 100,000, ni wazi kabisa kwamba Zuchu hapokei matunzo halali, hapokei matunzo ambayo yeye anapaswa kupokea kutoka kwa Diamond Platnumz. Hili ni jambo ambalo kiukweli kabisa limeshangaza watu wengi sana. Unajua kitu ambacho kimetushangaza sana sisi, unajua kipindi ambacho Diamond Platnumz alivyokuwa na Zari, Zari alikuwa anapokea madeals mbalimbali ya brand kubwa kabisa hapa Tanzania hadi nje ya nchi, lakini pia Tanasha Donna naye pia alipokea madili makubwa kabisa, lakini kwa Zuchu imekuwa ni ngumu sana kupokea madili makubwa, na hivyo Zuchu imepelekea sasa kuanza kudili na matangazo ya 50,000, 5,000 na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema hili jambo limekaaje? Moja kwa moja lawama zote hizi zimehamia kwa Diamond Platnumz kwamba hatoi matunzo ya kutosha, hatoi matumizi ya kutosha kwa Zuchu. Ndio maana Zuchu hajatulia na anatamani za 5,000 5,000, anatamani za 50,000 50,000 ili tu aweze kuendesha maisha yake, maskini ya Mungu. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kutoa ushauri wowote kwa Zuchu. Nahisi kwa nini Diamond Platnumz amhudumii Zuchu kama vile ilivyokuwa kwa Tanasha Donna zamani au vile ilivyokuwa kwa Zari Boss Lady zamani. Hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.